Karibu mtazamaji, ikiwa sasa imetimia saa 6 kamili saa za Afrika ya Mashariki, tunaingia kwenye kipindi ya jarida, na kama nilivyokuwa nimekueleza hapo awali, tutakuwa tunaangazia kuhusu swala zima la utendakazi katika kaunti zetu, tukiangazia ugatuzi, iwapo tunaelekea pazuri, ni yapi ambayo yanastahili kufanywa na labda tunakosea wapi, ni wapi ambapo sana tunafaa kukaza kamba. Mtazamaji, tutakuwa pia tunaangazia utendakazi wa hawa magavana, ikizingatiwa ndio viongozi wakuu katika zile kaunti, na kuna utafiti ambao umefanywa hivi majuzi na shirika la Politrack Africa ambalo limeweza kuorodhesha wale magavana 20 wanaonekana kwamba ndio ambao wamefanya vyema katika ugatuzi, ikizingatiwa ugatuzi zote ni 47. Na mtazamaji, hapa kwenye studio siko peke yangu, ninaye Esther Waringa, yeye ni mtaalam katika maswala ya uongozi. Karibu sana Esther.
Shukran sana Agnes. Tuko na furaha kuja hapa KTN ndio tujadiliane hilo swala la ugatuzi. Tumefikia wapi?
Na mara ya mwisho tulikuwa na ilikuwa ni wakati tulikuwa pia tunaangazia vijana pamoja na swala zima la ufisadi katika kaunti.
Aha. Exactly. Sasa ufisadi umefika wapi katika kaunti? Na pia tukisema ya kwamba tumekuwa na hili sasa ripoti ya Infotrack imeweka magavana wapi? Tuko na floods, tuko na njaa, tuko na nini? Ugatuzi imefanya nini? So tuko tayari kujadiliana hili siku ya leo. Asante sana.
Maswala ni mengi, tutakuwa tunaangazia kabla ya muda wetu kutamatika.
Maswala ni mengi.
Na pia tuna Emmanuel Kutosi, yeye ni afisa katika shirika hilo la Politrack Africa. Karibu sana Emmanuel.
Asanti, na kwa niaba ya Politrack na pia kwangu binafsi nafurahi kuwa hapa na wewe pia, na pia kwa ushirikiano pia mzito kabisa na haswa wale wanahabari, kwa sababu ni muhimu wakati tunafanya utafiti wa aina hii inapata kupata ile kipaumbele ili uweze kufikia wale ambao wanafaa kufikiwa na taarifa za utafiti huu, kwa sababu kama Politrack tunajituma kujaribu kuchukua maoni ya Wakenya kuhusu mambo tofauti, na haswa wakati huu mambo ambayo wanagusia kuangazia, kwanza kuangalia ripoti ambayo tulikuwa tumetoa hivi majuzi kuhusu utendakazi wa magavana, ili kuweza kuwafahamisha magavana wenyewe ni vipi ambavyo wananchi ambao wanawahudumia wanaona ile miradi ambayo wanaendesha na ni jinsi gani ambavyo pengine wanaichukulia, kwa sababu ni jambo muhimu ili kuhakikisha kwamba hata serikali yenyewe ya kaunti inaweza kujituma kwa njia ambayo inaweza kuonekana na Mkenya kama jambo ambalo linamfaidi, jambo ambalo yeye analitamani na jambo ambalo yeye alinuia kupata wakati alipoteua uongozi huu kuweza kumuongoza kwa miaka 5 ijayo.
Utangulizi mzuri. Mtazamaji, mimi ni Agnes Gakunga. Naona wageni bila shaka wameanza kuingilia mjadala hata kabla sijauliza hata swali la kwanza, lakini ni vizuri, inamaanisha kwamba mmejiandaa kwa mjadala. Mwanzo kabisa, hata kabla sijamhusisha Emmanuel, kwa sababu alihusika kwa kweli kwa undani kabisa katika huu utafiti wote, watakuwa wanatuelezea mengi, hata walengo wakuu walikuwa ni akina nani, labda haswa ni maeneo yapi haswa walikuwa wanachukua maoni ama maswali yalikuwa wanaulizwa wapi, ni mijini ama ni katika maeneo ya mashambani. Mwanzo kabisa, Esther, wewe kama kiongozi ama mtaalamu wa masuala ya uongozi, utafiti wenyewe, ripoti unayo, hisia zako ni zipi?
Ningependa kusema ya kwamba kwanza, ningependa kuona na hasa Wakenya wangependa kuona tunaziita kwa kimombo key performance indicators. Ni nini haswa unaweza kuniambia ya kwamba kaunti ya Kiambu ama kaunti ya Mombasa ama kaunti ya Kilifi ama ya Turkana imekuwa na kilimo kiwango hiki? Kwa hivyo nilipoangalia hiyo ripoti niliona we are missing out on key performance indicators in terms of huwezi weka sentence moja na useme ya kwamba nilipatiana desk kwa shule, so what next? Ni lazima tungeona kwa shule ngapi, kwa wakati mgani. We call it smart, specific, measurable, realistic and time bound interventions. Kwa hivyo ningependa kuomba hizi Politrack wanapoendelea sasa kufanya ripoti kama hii, next time watuletee tuone ya kwamba kaunti ya Kilifi imejenga shule 30 kwa wakati wa miaka 2. Hiyo sasa tunaweza measure the impact. Lakini mkisema tu kujenga shule, kuleta mifereji ya maji, kupatiana chakula kwa sababu ya El Nino, tafadhali twende hapo juu.
In terms of the next delivery, ndio mtupatie key performance indicators, ndio tuweze kujua haswa wamefika wapi. Kwa hivyo wakati niliangalia hiyo ripoti ilikuwa mzuri, ndio inatuelezea, lakini it is very limited. Pia nikaona kitu ingine, Agnes, ya kwamba ambayo Polytrack wanapaswa waangalie. You cannot measure performance na commissioning and launching of project. Launching of project, how do you hawezi sema ati launch ya particular project imekuwa na impact fulani. Haiko na impact because you have just launched the project. So the projects that are being launched unazipatia muda ziweze kunufaisha wananchi, ndio useme ya kwamba this and this particular project was launched na sasa imefaidi wananchi kiwango hiki kwa muda hivi. Lakini launching of a toilet, that is not a really indicator ya kwamba tunaweza ichukua tuseme ya kwamba county isha perform. Kwa hivyo wakati huyo mwingine mnapofanya utafiti, tupatieni haswa ile kiwango ya wananchi ambayo wamefaidika na hii miradi. Manake ukiiacha tu open ati shule 10 zikafunguliwa, wapi na shule ngapi na wakati upi na zikafaidi watoto kiasi gani? Kwa hivyo endeni deep katika hiyo ingine. Ningependa kusema ya kwamba hii report inatuambia hata kama kuna maybe some gaps that need to be taken care of na Polytrack, ina inform magovernors ya kwamba bado hatujafikia. Na pia ningependa kusema hatungewapatia ati mtu wa kwanza ako na 70 point. No, the current state of the economy ya Jamhuri ya Kenya, hatujafika kiwango ya governors kuwa ati tunawapatia realization ya 70%. Bado hawajafika hapo. Actually, ningekuwa ni mimi napatiana report kama hii ya performance ya magovernors, bado tuko katika around 45% of the first governor. Kwa nini? Bado kilio cha wananchi ambacho wanalia katika Jamhuri ya Kenya inatuonyesha ya kwamba devolution ama ugatuzi haujashika vile tulikuwa tunatarajia tukilaunch Constitution 2010. There are so many gaps that are existing towards realization of full devolution agenda in the Republic of Kenya. Na niseme ya kwamba haswa haswa corruption, kwa Kiswahili Ufisadi umekita kambi katika ugatuzi.
Ufisadi.
Kama hasa hatungeona viongozi ati wanarushiana maneno kuhusu mvua, kuhusu janga la njaa. Hii sio wakati wa kurushiana maneno kama governors. Ni wakati wa kwenda mashinani na kufanya whatever you are supposed to do. Na Agnes, wacha nikwambie, wakati wa kuona uongozi katika county ni huu. Governor, imefika wakati hutalia kutafuta pesa za national government, although it is very important national government ilete pesa, lakini hutagojea kwa wakati ufaao.
Na kwa wakati ufaao.
Hutagojea. Hii ni wakati ule tunapaswa kuona magovernors unaingia kwa mfuko yako kama wewe governors unasaidia familia ambazo zinaathirika na hii mvua. Sio wakati wa kuanza kurushiana maneno ati hatujapata pesa, hatujapata pesa. Magavana lazima wakuwe na short term, medium term and long term strategic interventions za county. Lakini sio kwanza wakianza kulia kila saa, then uongozi.
Tutakuwa pia
That's why I'm saying ni mzuri wamepewa the first governor 70 plus percent, lakini ningewapatia 45% plus. Wacha tuseme hatutaki kukaa tukiimba wimbo ambao ati Jamhuri ya Kenya na devolution inafanya kazi while there are so many gaps existing. Let's be realistic. Na ndipo tunasema katika strategic management, being a strategist, when you are wakati unapoangalia project fulani ni lazima uangalie the impact ya wananchi imefika kiwango gani, ndio tuweze kukupatia 70%. Agnes, unajua tukiwa tunapatia gavana fulani 70, 60%, lazima wananchi wenyewe wamejitokeza kupiga makofi na kusema gavana wetu amefanya 1 2 3 4 5. Lakini kilio kinapotoka katika kila kaunti, sidhani kuna kaunti yeyote ambayo hakuna kilio. That means Bado hatujafikia malengo ya ugatuzi since 2010.
Bado matunda ya ugatuzi hajaanza kuonekana kikamilifu.
Tuko mbali.
Aha, tumpatie
Let's be so real. Okay, Agnes, tukiwa real, tukiacha kuimba wimbo ya kwamba we are performing na tukue real that there is a problem, then we will be able to address the problem. But if we cheat ourselves and tell ourselves that we are doing so good, we are at 70%, then where is wananchi? Let's agree we are at 45% so that we can come in and put the necessary strategic efforts and interventions and budget towards realizing the 65%.
Aha, asante Esther. Emmanuel, umeweza kumsikia Esther. Kuna maswala muhimu ambayo ameweza kuyataja. Ni kipi ambacho haswa mlikuwa mnakiangalia kuzingatia? Kwa mfano kwenye hii ripoti, gavana wa Uasin Gishu ndiye mmemorodhesha kama kwanza na gavana wa Nyeri ndiye amechukua nambari 20. Ni vigezo vipi ambavyo mlikuwa mnaangalia kuona kwamba huyu anastahili kuwa hapa juu, huyu anastahili kuwa hapa chini,
Asante sana Bi Gakunda, na nayasikiza maoni ya Bi Esther na ni maoni ambayo yanakubalika kwa sababu ni maoni ya Mkenya wa kawaida katika naam, na ni muhimu kabisa.
na ya kiongozi?
Na pia katika utafiti wetu waweza ona kwamba kuna orodha ya 70, kuna orodha fulani au fulani, lakini katika utafiti wetu hatuchambui kuweza kusema kwamba huyu ni bora au ni vipi. Tunachukua takwimu ya kuweza kujua ni jinsi gani ambavyo huyu gavana anaonekana na wale wananchi walio katika kaunti hiyo wenyewe. Ona, tunapopokea maoni tuseme ya Bi Esther hapa, ni maoni yake binafsi. Sasa wakati tunafanya utafiti, kwa kawaida hauwezi fanya utafiti wa kila mmoja katika kaunti fulani. Itakuwa jambo ambalo litakuwa la gharama ya juu, na pia hata wakati utakuwa unakamilisha utafiti kama huo, hata nafikiri utakuwa tumemaliza kipindi hata cha muhula wa gavana mwenyewe. Kwa hivyo jambo ambalo Polytrack inajituma kufanya kwanza ni kuchukua sampuli kutoka katika kila kaunti kupata maoni ya Wakenya wale. Kwa hivyo wakati ambapo utaona kwamba gavana huyu ameorodheshwa hivi, huyu mwingine ameorodheshwa hivi, ni orodha ambayo imetokana na maoni ya wakazi wa hiyo kaunti yenyewe. Ni miradi gani ambayo wameona. Inawezekana kwamba kati ya wale ambao tumechukua sampuli kwao hawezi jua ni shule ngapi ambazo zimepata ufadhili wa kaunti, lakini kunaye ambaye ako katika kaunti ile atasema kwamba niliona shule katika eneo langu likiwa limezingatiwa na kaunti na kuonekana kwamba linajengwa. Nimeona kwamba kuna hospitali ambayo imeweza kuboreshwa katika eneo langu. Hautaweza kupata kwamba wote, na sijajumuisha mimi kwa sababu nilichochukua ni kile kinaitwa quantitative analysis, ile kuweza kujua kutokana na nyinyi katika sampuli hii, kwa sababu ukiwa na sampuli ya takriban karibu watu 2000 katika study yako na kusonga mbele, unaweza kupunguza the margin of error. Ni utafiti ambao unaweza kuwa una dosari kwa -3 ama kupunguza, inawezekana hivyo, lakini lile ambalo tunaendesha ama kujaribu kuhakikisha kwamba linafika mbele ni kwamba hata wakati kuna vilio hivi vyote katika kaunti, hatuvitetei kaunti, lazima tuseme kwamba hivi ndio kuko. Na kazi ya Polytrack yenyewe sio kuinua gavana fulani ama kushusha yule mwingine. Kazi yetu ni kuweza kufanya ile inaitwa evaluation, kukagua, kufanya ule uchanganuzi wa hiyo study yetu, kwa sababu wakati nafika wakati kama hapa, sivyo? Tuko hapa KTN, tunaweza kuiangalia kwa undani zaidi, mjue ni jinsi gani ilifikia hapa, alafu tupate ule Mkenya aliye nyumbani, sivyo? Kuna ule maybe hakuweza kupatana na utafiti huu wakati tulikuwa tunapiga hizi simu katika wakazi tofauti wa kaunti tofauti, labda hakupata hiyo nafasi.
Na bado hapa nikurudishe nyuma kidogo, wakati mnapofanya huu utafiti katika kila kaunti, mlikuwa mnaenda kwa kila wadi ama katika eneo bunge, na mlikuwa mnahusisha watu wangapi
Katika utafiti huu wenyewe kwa jumla ulihusisha watu takriban 12,801 na kwa kaunti zote kwa jumla.
kwa kaunti zote?
Na njia iliyotumika ni njia ya kuwapigia simu, ni telephonic interview, kumaanisha ulikuwa unampigia mtu umuulize iwapo ni wa eneo fulani, na ndio uweze kupata pia na kama ni mpiga kura aliyesajiliwa, na baada ya hapo aweze kupa maoni yake kutoka alipo yeye mwenyewe. Na ni jambo ambalo linaweza kukupatia taswira ya Mkenya anaonaje utendakazi wa gavana wake, utendakazi wa serikali hizo za kaunti, licha ya changamoto zake ama panda shuka zake ama jinsi zimeweza kuorodheshwa katika njia tofauti. Tunapata hiyo takwimu kutoka hapo. Ni kigezo ambacho ni muhimu haswa kuweza kusaidia hata kaunti zenyewe kujua, kwa sababu iwapo ndio kuna kilio, kuweza kuwa kuna kilio upande moja, lakini maybe sio kilio hai. Lakini wakati ambapo unapata kwamba hata serikali ya kaunti inazingatia takwimu hizi ambazo zinajitokeza, inaweza kumpa hata gavana na uongozi wake wa kaunti mwelekeo wa ni wapi ambapo Tepetea, ni wapi ambapo tunafaa kuboresha, kwa sababu kawaida siku zote Wanjiku atapiga kelele iwapo hafikishiwi yale ambayo anapokea. Na siku zote Wakenya ni watu wa busara, wakati ambapo wanaridhika pia watakuambia kwa kweli, kwa sababu Wakenya ni watu wa kweli. Na wakati tunaweza kufuatilia hayo mambo itasaidia, kwa sababu kama nitaangazia kwamba kabla ya taarifa hii ambayo tulitoa pale mbeleni, tuliweza kutoa taarifa kuhusu jinsi Wakenya wanavyochukulia serikali za kaunti, ya kaunti na pamoja ya kitaifa kuhusu jambo la El Nino. Ilikuwa kabla ya mvua zenyewe kuanza. Ilikuwa wakati ambapo the Meteorological Department imeweza kutoa taarifa kwamba tunatarajia mvua na mvua hizi zaweza kuwa zaidi kuliko mwaka 2016, zaweza kuwa nzito kidogo, lakini tumetoa hii taarifa ili serikali zote ziweze kujipanga. Nasi tukarudi kwa utafiti kuweza kujua, je, wakati tangu kutangazwa kwamba kutakuwa na mvua za El Nino na wakati huu, je, Mkenya wewe unaonaje wakati unatembea katika eneo lako? Je, unaona juhudi za kujaribu kuangazia kwamba tutaweza kumudu mvua ambazo zinakuja? Na tukatoa taarifa yetu. Taarifa ilipotoka ilikuwa inaonyesha kwamba 60% ya Wakenya wanaona kwamba bado kuna shida mahali, unaona. Tukaja wakati ambapo taarifa hii imetoka, sivyo? Ikifika katika rubaa za wanahabari hapa, sivyo? Ifike mbele, iwafikie pia wale ambao walengwa, nani hao? Serikali, pia Wakenya ambao hawakuhusika katika utafiti huo, kuweza pia wao wataweza kuchangia maoni yao hasa katika the social media and the like, so that tuweze kupata kigezo. Hapa kuna mahali tumetepetea, haya mvua zimekuja. Sasa angalia sasa hivi tunaangazia karibu vifo za watu 1036. Utafiti ulikuwepo kabla ya mambo haya kufanyika. Sasa hivi kuna maeneo ambayo hata watu wameshindwa kukaa, wamebaki, wameweza kuhama kwenda maeneo mengine. Lakini hauwezi sema kwamba kwa upande wa utafiti kuna watu walitepetea, kwa sababu katika ile timu ambayo ilikuwa na waliona hili ni jambo ambalo it's of public interest na ni jambo ambalo linafaa kuzingatiwa.
Lakini bado kuna swali ambalo pia ningetaka pia uangazie na utoe mwanga ili pia wananchi waweze kuelewa wakati mnapofanya huu utafiti. Maswali, kwa sababu kuna maswali ambayo mnawauliza wale ambao mnawahusisha kwenye huu utafiti.
Naam.
Mlikuwa sana mnaegemea sekta ipi? Labda ni sekta ya huduma za maji, ni sekta ya elimu, ni sekta ya afya, haswa ni sekta zipi, ili ndio hata wakati tunapochambua tunafahamu kwamba hii kaunti hali iko hivi katika hii sekta, hii kaunti hali iko hivi katika hii sekta.
Katika utafiti huu wa hivi majuzi wa kuangazia jinsi utendakazi wa magavana katika mwaka huu ambao umepita, katika katiba ya Kenya kuna kazi karibu 14 ambazo serikali za kaunti zinafaa kuwajibikia, lakini tulikuwa tunaangazia zile nzito haswa katika masuala ya afya, katika masuala ya kilimo, katika masuala pia ya biashara na pia mambo ya kuangazia usambazaji wa maji na the water distribution and management pia pale. Tunaweza kuangalia pia mambo ya infrastructure, na ni mambo ambayo kwa kawaida kwa Mkenya ambaye ako pale ni mambo ambayo yakiendelezwa ama yakiwa yanafanyika pale katika kaunti ndio yale ambayo hasa tulikuwa tunapata majibu kuhusu, kwa sababu ilikuwa pata kama mtu iwapo utamuuliza, je, ni mradi gani umeona, atasema kwamba serikali ya kaunti imekuwa ikiwajibika kuhakikisha kwamba tunapata mbegu za kupanda kitu fulani na fulani. Utapata kwamba serikali fulani ya kaunti iliweza kutoa zile equipments kama kina trekta ili kusaidia ukulima kabla. Pia unapata kwamba kuna wengine walipata maybe ufadhili wa ushauri wa jinsi watakavyopanda. Kuna utaangalia mambo ya afya, kuna wale ambao wanasema kwamba serikali zao za kaunti zimewajibika kuhakikisha kwamba hata wakati kuna migomo, na ukikaribia kwamba katika kipindi hicho tumepata kama migomo 16 za wahudumu wa afya, tumepata migomo karibu 7 za madaktari. Hao wanaona kwamba kwao kaunti yao imeweza kumudu wakati kulikuwa na panda shuka kama hizi kuhakikisha kwamba huduma zinaendelezwa. Angalia mambo ya biashara, kuna wale ambao wanasema kwamba serikali yetu ya kaunti imeweza kuhakikisha kwamba tuna soko hapa. Kuna wale wanaosema basi kuna kaunti zao zimeweza kujiunga katika miungano ya maeneo ya zile regional block kuweza kuhakikisha kwamba kuna usawa tuseme wa kibiashara kutoka kaunti moja hadi nyingine na kuweza kuwezeshana katika kibiashara.
Utafiti huu ulifanywa katika kaunti zote na ni magavana 20 tu ambao umeweza kuorodhesha.
Naam. Naam.
Utatuambia wengine wako wapi. Bi Esther, nikirejea kwako.
Yes.
Wakati anapo hata taja zile sekta ambazo wanaangazia, wewe kama kiongozi na mtaalamu wa masuala ya uongozi, wakati utafiti kama huu unapofanywa, ni kipi ambacho kinafaa kuwa kinatoa mwongozo, kinaelekeza wanao hata andaa utafiti wa aina hii kwamba hii sekta ndio inafaa kuangaziwa, hii sekta ndio inafaa kupewa kipaumbele? Ni kipi ambacho kinafaa kutoa mwongozo?
Bi Agnes, hiyo ni kitu ya muhimu sana. Manake kama nikiangalia governor number one wenye wamepatiana governor number one, na sitataja jina yake because it's not about the person, it's about the impactful project yenye mmeweka. Amesema Governors Cup Tournament. Governor number one, kitu ya kwanza ambayo mmesema ni muhimu sana, Governors Cup Tournament. Kwangu hiyo ingekuja namba 10. There is what we call prioritization. Na pia vile umeweka Governors Cup Tournament, what has that has to do with direct impact of the lives of people? Unaipanua kiwango ambao tunaweza elewa Governors Cup Tournament, how did it impact the lives of the people kwa hiyo jurisdiction?
Labda pale walikuwa wanalenga vijana.
Naam, iwapo nitakujibu kwa undani, wakati tunaona Governors Cup Tournament, maybe hawa ni maarifa fupi kuelezea ni nini ambalo limemweka huyu kipaumbele.
Ehe.
Pia katika orodha hiyo si eti kwamba ziko in matter of priority. Mambo hayo yote ni muhimu kwa wakazi hao waliotoa maoni hayo.
Haya, basi turudi kwa swali.
Wakati tunaongea kuhusu hata tournament yenyewe, wale ambao walikuwa wanatoa maoni hayo walikuwa kati yao pia ni vijana, sivyo? Wamesema kwamba hilo lilikuwa jambo ambalo walikuwa wanaweza, kwa sababu ulikuwa unauliza basi tajie mradi mmoja ambao umeona. Jamaa asema yeye aliona government's tournament ile, na wakati amesema hivyo ni jambo ambalo ameliangazia na lazima ligusiwe.
Okay. Okay.
Tena jinsi lingine pia hizo tournament zenyewe pia ni jambo ambalo linaenda kuleta uwiano katika eneo hizo za county, kwa sababu utapata wakati kuna hilo kama mchuano huo ambao ulikuanga umeletwa pale, uliweza kuleta hayo mawadi yote pamoja katika mchuano
Yeah.
Unaleta hizo jamii za ile wadi pamoja.
huo. Kwa hivyo wakati kuna huo uwiano, ushirikiano huo, hata uwe kwa upande wako maybe utaangalia uone kwamba sio jambo la muhimu kwa wakazi wa eneo hilo, kwao ni muhimu na lazima liangaziwe.
Haya. Okay. Yeah. Aya, shukran. Sasa ningependa kusema ya kwamba katika utafiti kama huu ni lazima kunakuwa na zile vitu muhimu sana. That prioritization analysis ya ile ni lazima, ile ina impact maisha ya mwananchi wa kawaida directly. Manake kuna kitu ambayo inaweza gojea. Kama mngeweza kutuonyesha ya kwamba these 1 2 3 4 5 interventions ziliweza kuguza maisha ya mwananchi directly, especially wakati huu tunasema cost of living. By the way, hii report ingekuwa very impactful kama mngekuwa mna project the cost of living in each and every county, magavana wamefanya nini. Kwa hivyo it is very necessary to feel in your analysis, to feel what Kenyans are going through. Manake sasa ni mzuri utuambie tournament ni mzuri, but what is impacting the lives of those people right now? Mnajaribu kama kuwa shirika ambalo linajaribu kupatiana suluhu ya ile mambo ambao wananchi wanapitia saa hii. Kama nikiangalia hii report, ni wapi imesema directly ya kwamba cost of living, what ni gavana mgani ambaye alifanya kazi towards reducing the cost of unga? Kuna gavana ambaye tuliona ameweza kuleta 2 3 maize, what do we call them? Is it grinding machines? Maize grinding machines katika Kitale tukaona maize grinding machines ikaletwa kama 100 na wananchi kiwango cha 300 wakafaidika na hii, na hiyo ndio ika reduce the cost of living. So we must be objective wakati tunafanya hii analysis. Kwa hivyo ni mzuri sana kuwa tuko na prioritization analysis. Mtu hawezi enda kwa kiwanja kucheza mpira kama tumbo haina chakula. Mtu hawezi enda kwa kiwanja kucheza mpira kama afya haijaangaziwa. Kwa hivyo tungeweza kuona hiyo analysis ikitokea vizuri katika hii ripoti yenu ya kwamba one, cost of living has been addressed at county level at this percentage.
That we are talking about maybe 80% ama 70% ya cost of living agenda has been addressed by the governor. Number two, health has been addressed. Manake, you cannot go into a golf tournament or whatever tournament in the field if your health is not taken care of. So, ndio nimesema hii tournament kwangu ingekuja kama namba 5, namba 6 na huko. Kwanza, what is the life of a human being? The life of mwananchi wa Jamhuri ya Kenya. Kitu cha kwanza, hatuwezi ishi bila chakula kwa tumbo. So any intervention that any governor and any leader in the Republic of Kenya must undertake is one, ensuring that the cost of food, the cost of basic commodities is taken care of. Na ukisikia tukisema sisi tukiwa viongozi ya kwamba saa ingine serikali inaferi because we are not prioritizing. Hatujaweka kipaumbele. Kama sasa, saa hii kama Polytrack hamwezi enda mashinani, you start giving us analysis of the housing agenda in Kenya. The priority number one ni maisha ya wananchi wanaendelea namna gani. Then number 2, number 3, number 4 can be housing. Na ndio pia Agnes nasema hata serikali tukiwa wataalamu wa uongozi tungependa kuwaambia at some point we are failing in the government development agenda because zile vitu asina muhimu wakati huu ndio tuna take priority. Na ni mzuri kwa sababu wakati sasa serikali imesema ya kwamba now they can be able to throw their weight behind the flooding, lakini imekuja wakati mvua imenyesha, watu wamekufa, ndio sasa inasema now it's a national agenda. Sasa ile watu wamekufa, na pia magavana, what are you doing? Kwa nini watu wanafunga mkono, magavana wanafunga mkono wakati wananchi wanakufa? This must have been a national or international crisis the day that the floods became uncontrollable. So as a country, lazima tujue ni nini cha kufanya leo, ni nini ya kesho, ni nini ya kila siku nasemanga hivi. Mambo ya housing, Rais wa Jamhuri ya Kenya angeileta 2026. Why? It is not a priority right now at all. Right now what is a priority is the cost of living. Na ndio nikachukua mjadala mmoja nikapeleka kule Senate, Affordable Kitchen Bill for all Kenyans. Affordable Kitchen Bill paka wakati sasa iko Trade and Industrialization Committee na imekaa kwa hiyo committee kama miezi 2-3. That must have been a government priority. That bill is seeking, Agnes, to zero rate 5 major kitchen items: unga, mafuta ya kupikia, mchele, unga ya ngano na gesi. That bill is seeking na bei ya chakula.
Bei ya chakula, bidhaa za msingi,
The government should have moved very fast. And why is parliament there? Also to know what bills must we prioritize? Because any bill that is impacting the lives of Kenyans directly to prevent deaths must be given a priority. Why has the Affordable Kitchen Bill for all people in Kenya taken almost 7 years to be actualized? I think ni lazima tunaendelea tukifundishana. Pia wale wanaibigia mbunge lazima tunawafundisha ya kwamba kuna kitu tunaita prioritization. Tusiwaone mbunge wakidiscuss housing levy na ile ingine wakati kuna miswada about the cost of living, about the cost of reducing, I mean the cost of basic items is too high.
bidhaa za kimsingi.
This is what should carry our parliament hours and hours. Wakati tutaona bunge ikitoka bunge saa 6 ya usiku ikijadilia kuhusu mwananchi wa Jamhuri ya Kenya, tutafurahi. Lakini sasa bunge inakaa mpaka saa 6 ya usiku ikijadilia masuala ambayo imetoka kwa executive about housing and other things that are not helping us right now. So parliamentarians, kama wananchi waliwachagua, ni wakati kusikiza mwananchi. Wacha tuone every elected and appointed state officer akifanya kitu kuhusu the El Nino floods that are killing our people. Number 2, wacha tuone every state officers na yeyote ambaye amechaguliwa wakifanya kitu kuhusu njaa iliyopo katika Jamhuri ya Kenya. Wakati sasa tungependa kuona wakituambia watoto wetu, manake serikali imesema masuala ya masomo sasa imerushiwa wazazi. Watoto wetu watarudi shule namna gani? Ama tutaona President Kibaki brought what we call 100% transition. Na ifikapo Januari, Agnes, wacha nikwambie, wale watoto ambao hawata Kuingia mashule ni wengi sana, manake sasa elimu ni kama imekuja imewekwa on the side. So three key important interventions: education, the cost of living and how to ensure that every Kenyan get food on the table.
Tutasubiri tuone jinsi pamoja na afya.
Mambo ya housing na hiyo ingine tafadhali, hiyo tuleteni 2026 na isipofanya kazi Agnes, si unajua mama hapa ako tayari kuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, rais wa sita, na hapa hatutacheka. Lazima tufanye kazi, wananchi wa Kenya wajimudu na waweze kufurahia kuwa katika Jamhuri ya Kenya.
Haya, asanti Esther, asanti Emmanuel.
Asante.
Kabla sijamhusisha tena kuendelea kuzungumzia, kuna mengi ambayo tunafaa kuzungumzia, pia ataweza kutuelezea ni kipi ambacho kiliwapa msukumo wa kufanya utafiti wa aina hii. Mtazamaji, kufikia hapa nachukua pumziko fupi, baada ya muda usiokuwa mrefu tutaendelea kwenye sehemu ya pili.